Ngare, kijito cha maji ya uzima.
Hallelujah. Hallelujah. Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 na wa 10, nasoma kwa msaada wa Mungu. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Amen. Tukae. Hallelujah. Namtukuza sana Mungu leo tuko na Bob Jackson Kisanga, tupungie mkono bwana. Bwana apewe sifa. Huyu rafiki yangu alinianzishia programu ya media kwa kamera yake ndogo kwa kujitolea. Alikuwa anakuja kila siku kunirekodi kwa simlipi chochote. Na hatimaye tumeendaenda kwa sababu ya Mungu alimtumia yeye. Mungu akubariki sana. Lakini alikuwa anakuja hapa kikaparo kaparo, lakini sasa hivi anasoma Ulaya. Yaani yuko likizo, hamwezi amini huyu jamaa yuko Ulaya. Bwana apewe sifa. Yaani anacheza cheza na kamera hapa, lakini sasa hivi hamwezi amini yuko Ulaya. Sijui ni master, hivi ni masters unachukua ni short course. Naongea kutanitani, lakini kweli anasoma Ulaya bwana. Kwa hiyo ni likizo tu amekuja. Sijui ni nchi gani ile inaitwa. Nisamee nimekuoshea mbele za watu. Hallelujah. Nimejisikia raha maana unajua ukitumika na mtu afu Mungu akamuinua inakuwa faraja. Naamini na Mungu atamuinua zaidi. Leo ni siku ya kipaimara katika mtaa wetu wa Ngare, na tuna muda mchache wa kujifunza. Tuna muda mwingi sana wa mashangilio huko majumbani. Lakini tunamtukuza Mungu sana kama alivyosema mwinjilisti, kwa washirika wetu ambao wameweza kutuletea ndugu zetu na wazazi wetu. Kanisa la Katoliki ni mama wa kanisa la Kilutheri. Ni heshima kubwa sana kusali na ninyi. Mungu awabariki sana kwa kufika kwetu. Tunawaheshimu sana maana bila ninyi sisi hatungekuwepo. Ninyi ndio waanzilishi, mlianzia pale Roma. Na kwaya ya Mwangaza tunafurahi mmekuja kujumuika na watu wa Ngare. Mmeimba vizuri, mmecheza vizuri, Mungu awabariki sana. Watu wote ni special, kila mtu ni wa muhimu, lakini kipekee sana watoto wetu na vijana wetu ambao wanapata kipaimara leo. Hebu msimame mtupungie tena. Mgeuke kule mpunge kidogo. Amen. Hallelujah. Basi leo napenda kufundisha kidogo kwa habari ya thamani ya ukiri wa neno katika imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho, kama ambavyo Paulo anatuambia katika Waebrania. Rafiki yangu umekaa kwa shida, kaa hapo kwa raha. Kaa hapo mbele kidogo. Biblia inasema imani, chanzo chake imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Sasa kila mtu ana imani yake katika dini, lakini katika mambo yake fulani fulani ambayo anadili nayo. Sasa imani inategemeana sana pia na ukiri wa maneno. Mtume Paulo kwa Warumi anasema ya kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, yani swala la kuamini linataka useme kitu. Swala la kumwamini Yesu linataka utamke. Anasema ukimkiri kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, yani ya kwamba yeye ndiye mfalme wako. Ili neno Bwana ni Lord, Lord, King, mfalme. Mfalme ndio mtu anayeheshimiwa wa mwisho katika territory ama katika eneo kama la kifalme ama la nchi. Mwenye heshima ya mwisho ni huyo mfalme. Na Yesu anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo Yesu alikuwa anauleta ufalme wa Mungu duniani.
Sasa maandiko yanasema ukimkiri Yesu ya kwamba yeye ni Bwana kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Haleluya. Kwa hiyo inataka kuamini na kukiri unachokiamini. Sasa katika kipaimara ni wakati wa watu kukiri wanachokiamini. Maana waliingizwa katika hiyo imani wakiwa hawajui, walikuwa watoto wadogo. Sasa wamejua inatakiwa wakiri. Hili neno kukiri kutoka kwenye neno la Kigiriki ni homologeo, ambalo tafsiri yake ni kuconfess. Kuconfess ni kukiri. Kukiri, nakiri ni mimi nilichukua ile hela lakini naomba unisamehe nitarudisha. Amekiri kosa. Amekubali kosa, amekiri kwa mdomo. Anasema hilo neno kukiri ni kupromise, ni kuahidi. Kwa hiyo ukimkiri Yesu kwa kinywa ya kwamba ni Bwana, ya kwa lugha nyingine ukiweka agano, maana ahadi ni agano, ni patano. Ukipatana ya kwamba nitatembea katika wewe ukiwa mfalme wangu, ukiwa Bwana wangu, ukiwa Mungu wangu. Kwa kukiri ni kuahidi. Kwa hiyo ukimwahidi, ukiahidi kwa kinywa chako ya kwamba huyu ndio Bwana wangu nitakayemwabudu peke yake, huyu ndiye Bwana wangu nitakayemsikiliza peke yake, huyu ndiye Bwana wangu atakayenitawala mimi, ndio tafsiri yake. Anasema tafsiri nyingine ni ku-acknowledge, kumtambua. Yaani ukivuka mto unatakiwa umtambue aliyekuvusha pale. Ukifika unasema fulani, mto ulikuwa ni mafuriko makubwa, fulani ndio amenivusha. Ile sasa ile ndio kumacknowledge kwamba katika mafanikio yako lazima kuna watu wa muhimu waliokufikisha. Kwa hiyo watu makini, watu wenye hekima, watu wenye busara huwa wanatambua wale ambao walikuwa na mchango mkubwa kufika hapo walipofika. Kwa hiyo maandiko yanasema ukim-acknowledge Yesu, ukitambua uwepo wake katika utajiri ulionao, ukitambua mchango wake katika uhai ulionao, ukitambua mchango wake katika uzima ulionao, ukitambua mchango wake kwa wewe kuwa jinsi ulivyo, ukikiri kwa kinywa ya kwamba ni yeye, ukiahidi, ukiweka nadhiri ya kwamba ni wewe, sina mwingine, kwa midomo yako. Sasa anasema kwa kinywa. Lile neno kinywa kwenye Biblia ya Kigiriki ni neno stoma. Stoma tafsiri yake ni mouth, yani ni mdomo. Tafsiri yake nyingine ni edge, front edge of a weapon. Yani mtu akushikia risasi hivi pale panapocomokea, akushikia bastola pale risasi zinapotokea ni mdomo. Hallelujah. Ndio tafsiri ya hili neno kinywa. Anasema kinywa ni mdomo, lakini kinywa ni ncha ya silaha. Ncha ya silaha ni mdomo. Sasa Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni upanga, linakata kuliko upanga wowote uwao mkali ukatao kuwili. Hii ina maana ya kwamba imani inapitishwa kwenye silaha, na mdomo wako ni silaha, maneno yako ni silaha. Kwa hiyo inatakiwa uitumie vizuri kuconfess, kukiri, kuahidi, kuweka mapatano na Mungu ya kwamba ni wewe peke yako tunaenda pamoja, na ku-acknowledge, kutambua ya kwamba kama si wewe nisingefika hapa. Ukifanya hivyo, alafu hayo unayoyafanya, unayoyatamka yakawa hayatoki tu hapa kwenye mdomo, yanatoka moyoni na kuamini moyoni mwako ya kwamba Bwana alimfufua, hapo ndipo utaweza kupata wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wokovu huja kwa imani. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa ili tuweze kukua na watoto wetu wanaobarikiwa leo waweze kukua, maana somo ambalo tumekuwa tukitembea nalo kwenye mibarikio yote, miti mirefu na mwangaza, na hapa leo ili ni kukua katika wokovu.
Na kule veterinary tuliongea kwa habari ya watu kunywa maziwa yasiyogoshiwa. Tulisoma waraka wa Petro, waraka wa kwanza kama sikosei, mlango wa pili. Tukasema kwamba yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Na tukaenda pale na Mwangaza. Tukasema ya kwamba kuweni katika neema, kuweni katika neema. Tukasema kwamba tunaishi kwa neema, lakini ile neema inahitaji kuwa activated ili iweze kukua. Na leo hapa tunaongea hivi ya kwamba tunaweza kukua katika wokovu kwa kula neno. Na ili uweze neno la Mungu likusaidie, inatakiwa ulijue neno katika sura hizi tatu. Na sura ya kwanza, neno kama andiko. Neno kama andiko. Hii ni Biblia hii. Haya ni maandiko matakatifu. Haleluya. Haya ni maandiko matakatifu. Wako ambao wanasoma ili waweze kubishana. Wako wanaosoma ili wapate kitu cha kubishania watu. Na wako watu wanaosoma ili wapate mistari ya kudanganyia watu. Wako watu wanaopigia saundi hii Biblia. Wako watu wanaotapeli watu kwa hii Biblia. Kwa misingi hiyo, haya ni maandiko tu ambayo unaweza kuyatumia kufanyia chochote. Na kwenye haya maandiko kuna watu walikuwa na stress wakaongea vitu vyao. Kwenye haya maandiko kuna watu ambao walijaribiwa na shetani. Shetani akaongea, tunasikia shetani akamwambia. Kwa hiyo kwenye haya maandiko kuna feelings za watu, kuna matamshi ya ibilisi, na kwenye haya maandiko kuna maneno ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa ni vizuri uwe smart kwenye hiyo. Sasa ni vizuri ujue maandiko. Ni jambo jema ujue maandiko. Na ukijua maandiko, mtu asikubabaishe na maandiko. Biblia inasema maandiko huua, sheria inaua, bali roho anauisha. Hii ni kama kitabu tu chochote. Na wako watu wanatumia hii hata kwa kejeli kufanyia vitu vya aibu. Okay. Kwa hiyo ukitaka kwenda, jua hilo andiko. Kitu kingine ujue neno kama matamko. Maneno kama matamko. Kwamba kuna maneno yameongelewa, kuna maneno yanatamkwa. Na cha tatu cha msingi, ujue neno kama roho. Yohana 6:63. Roho ndiye atia uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho na ni uzima. Hii ina maana ya kwamba maneno ni roho. Roho kutoka kwenye neno la Kigiriki pneuma, tafsiri yake ni wind, upepo. Biblia inasema, kwa hiyo kama roho ni wind, ni upepo, maana yake roho ni oxygen. Biblia inasema hivi kwenye Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, naye amewapa hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi zenu na roho wake. Anasema uhai wa mwili uko katika damu. Sasa uhai wa mwili unakuwaje katika damu? Ni kwa sababu damu inabeba oxygen. Inachukua kwenye mapafu, inasambaza mwili mzima. Kwa hiyo sio damu ndio uhai, bali oxygen inayosafirishwa na ile damu ndio uhai. Mahali ambapo damu yako haifiki vizuri panakufa ganzi, maana yake panakuwa na mauti. Kwa hiyo anaposema roho ndiye atia uzima, maneno haya niwaambiayo ni roho. Usisahau hili neno roho kwa Kigiriki ni pneuma. Pneuma tafsiri yake ni wind. Wind, maandiko anasema Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia. Alimpulizia nini? Hewa. Hiyo hewa ilikuwa imebeba pia oxygen. Nafsi, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo damu ikawa na oxygen. Hallelujah. Sasa neno la Mungu ni roho. Na roho hii ambayo imeandikwa pale kwenye Yohana ni herufi kubwa. Sasa neno ili liwe roho utalisikia. Hapo tunapata tafsiri ya maneno mawili ya Kigiriki yanayotafsiri kuhusu neno la Mungu. Neno la kwanza ni Kronos, ni my God. Mbona nimesahau? Neno la kwanza linalohusu kwa habari ya hii Biblia neno. Neno la kwanza la Kigiriki ni logos. Logos ni neno la Mungu, ni maandiko matakatifu ya Mungu. Neno la pili ni rema. Rema ni pumzi ya Mungu.
Rema ni sauti ya Roho Mtakatifu kutoka katika neno lake. Haleluya. Kwa hiyo kila neno linalotamkwa, kuna neno linatamkwa tu la kawaida, lakini kuna neno ukilisikia machozi yanakutoka. Ni nini kinaweza kumtoa machozi? Kuna mtu mnaweza kumtukana mpaka kesho wala hasikii, lakini akakaa hivi anasikiza neno la Mungu, machozi yakamlenga. Mwanaume mbabe amejazia, machozi yakamteremka. Ni nini kinamteremsha machozi? Sio hiyo sauti. Hiyo maneno yametoka na nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya. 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 Sasa Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa, yaani maneno yako ni roho yanaumba unachokiri, na kuamini moyoni mwako ya kwamba alikufa na kufufuka na ya kwamba ni mwana wa Mungu, utaokoka. Kwa hiyo utaokoka kwa imani ambayo imekuwa confessed, ambayo imekiriwa. Utaokoka kwa imani ambayo imeambatana na ahadi zinazotekelezeka. Bwana, sikuachi, wewe ni Mungu wangu. Nimeanguka leo, niinue tena, maana wewe ni Bwana, sina Bwana mwingine, sina pengine pa kwenda. Tumu acknowledge kweli Mungu naumwa, lakini nakumbuka mwaka jana uliniponya. Ninakuamini Mungu uliniponya nyakati zile, unaweza kuniponya na leo. Ndio tafsiri ya kukua kwa njia ya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiendelea kusoma anasema kwa maana andiko la nena kila amwaminie hatatahayarika. Kwa lugha nyingine, ukimwamini Mungu hautaona aibu. Sio kumwamini tu, kumwamini na kukiri unachokiamini. Anasema mstari wa 12, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye ni Bwana wa wote mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Sasa anasema yeye Mungu ni Mungu wa wote na ana baraka za utajiri kwa wote wamwitao. Ili neno wamwitao linatokana na neno apikaleonom, apikaleomai. Apikaleomai haimaanishi kuita, inamaanisha kuitwa. Kwa Kiingereza anasema hivi, na surname, be surnamed, yani kuitwa kwa jina lake. Yani badala ya kuitwa Tarimo unaitwa wa Yesu. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Anasema wote wamwitao hawatatahayarika. Hamaanishi wanaosema Yesu. Anamaanisha wanaosema tumaini Yesu badala ya tumaini Tarimo. Yaani kuwa adopted na Yesu. Awe ndio baba yako, awe ndio bwana wako. Ndio tafsiri ya hili neno. Sio issue ya kupiga kelele, ni issue ya kujitambulisha. Mimi utambulisho wangu ni wa Kristo. Mimi ni wa Yesu Kristo. Mimi ni wa baba yako ni nani? Mimi ni wa Yesu Kristo. Mwalimu wako ni nani? Mimi ni wa Yesu Kristo. Mshauri wako ni nani? Mimi ni wa Yesu Kristo. Kiongozi wako ni nani? Mimi ni wa Yesu Kristo. Ndio tafsiri ya hili neno, wote wamwitao hawatatayarika. Atakayechagua kutambulishwa kwa Kristo Yesu hatatayarika. Haleluya. Mtu akikuletea shida, unamjua babangu, nimuite. Sijui kama nini. Mbona mkodolea macho, mnanielewa kweli? Hebu pungieni mkono. Haleluya, haleluya. Anasema ujitambulishe, wote wamwitao, wote watakaojitambulisha. Kweli huyu mzee anazingua, lakini naye mzee mwingine ambaye yeye azingui anaitwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nataka nimalize. Nataka nimalize hivi. Anasema hivi mstari wa 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Anasema sasa kuna neno pale anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini. Okay. Mstari wa 12 anasema hivi, kwa maana wote Jesus, wote wanaomwamini, ili neno amwaminie hata tayarika na amuitae hata tayarika. Ni ule mstari wa 11. Kwa maana andiko la nena kila amwaminie hata tayarika. Haleluya. Ili neno amwaminie lina maana hivi, the one who is committed to him. Yani mtu ambaye kuwa committed.
Ni ukiambiwa saa moja uko hapo. Ukiambiwa sitaki, ukiambiwa fanya hichi. Yaani mtu ambaye haumdisappoint kwa namna yoyote. Uko committed. Uko kwa gharama yoyote. Haupishani na maelekezo yake. Inakukosti muda wa kulala, lakini kwa sababu uko committed na yeye unaomba. Ndio anachosema hapa. Amwaminie, the one who is committed to him. Hilo neno la Kigiriki pisteu, aliye committed, aliye mwaminifu kwake, ambaye hashindani naye, anayemsikiliza, anayemtii. Ndio tafsiri ya imani inayozungumziwa hapa, amwaminie. Kwa sababu kama sio Paulo ni Yesu alijibu, alisema wasema wamwamini Mungu, hata mapepo yanaamini na kutetemeka. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Sikiza, kumwamini Mungu sio issue. Hata shetani anaamini Mungu yupo. Kila mtu anaamini Mungu yupo. Tunapopishana ni commitment yetu na imani. Yakobo alisema imani pasipo matendo imekufa. Kusema naamini, sijui naamini, kila mtu anaamini mpaka wachawi. Tena wao wanaamini zaidi kwa sababu wanakutana naye kwenye 18 zao. Wewe unaamini kitu ambacho ukioni, lakini wachawi wanaona kabisa jinsi ambavyo Yesu anawaathiri. Kwa hiyo wanaamini kuliko wewe. Kwa swala la kuamini is nothing. Lakini issue ni commitment katika imani yako. Uaminifu wako, uzingatifu wako, utii wako, bidii yako katika unachokiamini. Sasa leo ni kipaimara. Kipaimara kwa Kiingereza wanasema confirmation day. Confirmation day. Tafsiri yake ni siku. Confirmation day tafsiri yake ni siku ya kuweka commitment na Mungu, kuweka agano na Mungu, kupromise. Usisahau nimekwambia hili neno kukiri linatokana na neno la Kigiriki homologeo, ambalo tafsiri yake ni kukiri, halafu ni kuahidi kwamba Bwana, nimekuchagua wewe Yesu, sikuachi katika shida na katika sikuachi, nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. One, kukiri. Pili, huo ukiri umeambatana na promise, ahadi ngumu. Swala la kumtumikia Mungu sio jepesi. So unabarikiwa, kesho tunaita watu wa kudeki hapa, huji. Tunabarikiwa hata kuimba kwaya, huwezi, hauko tayari. Unabarikiwa alafu unaambiwa kuna mchango kanisani, hutaki kufanya. Utakuwa umeweka nadhiri ya uongo madhabahuni na utachuma laana. Kwa unaposema nikutumikie, nikutegemee kwa moyo wangu wote, kwa uaminifu. Kwa uaminifu ndio inakwambia commitment. Kwa kujicommit kwa uaminifu, na uaminifu. Kwa hiyo kipaimara kwa Kiingereza nasema ni confirmation day, uthibitisho. Siku ya kuthibitishwa. Unathibitishwa katika nini? Katika kile ambacho waliconfess wazazi wako pasipo wewe kujua. Unakuja kuthibitisha kwamba walinisaidia na mimi nimekubaliana na kile ambacho wazazi walikiri kwa niaba yangu na mimi niko tayari kukifuata. Sasa kumfuata Yesu anasema mtapokea mara 100 hapa duniani na udhia na makwazo ya hapa na pale. Na ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nilishinda ulimwengu, nanyi mtaushinda ulimwengu. Unashindaje? Kwa imani. Imani kivipi? Imani with commitment. Imani iliyoambatana na kujitoa muhanga kwa ajili ya unachokiamini. Tusimame. Imani inayoambatana na kukiri bila aibu ya unachokiamini. Imani inayoambatana na acknowledgement, kutambua ya kwamba hakuna nguvu yako ambayo imekufikisha popote, ni nguvu ya Mungu. Imani inayoambatana na kusema ya kwamba wewe ni Bwana, sina Bwana mwingine. Wewe ni Mungu, sina Mungu mwingine. Baba na mama wakiniacha, nimekuchagua wewe ni Bwana wangu. Bwana wangu wa kwanza ni Yesu. Baba yangu wa kwanza ni Yesu. Halafu Yesu ananisaidia, hao wengine wanakuwa msaada kwangu. Hallelujah. Zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue Wokovu wake kamili.
Engare, Nairobi, Engare, kijito cha maji